Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja.
The Kenyan elections, uchaguzi wa mwaka wa 2027, mtazamaji, umekamilika. Take this to the bank. Uchaguzi wa mwaka wa 2027 nchini Kenya kwa sasa umekamilika. I'm saying this with confidence. I'm saying this with confidence, and you need to take that to the bank. The elections for 2027 already is finished. What we are waiting for is swearing in. That is what we are waiting for.
Wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Hujambo, I hope pale popote ambapo unanitazama mzima kabisa. Karibu katika kituo hiki tuweze kuangalia yale yanachipuka kuhusiana na siasa ambazo zinahusu nchi ya Kenya. Hii ni Sam TV na usisahau kulike, kusubscribe na kushare kanda hii. Uchaguzi wa mwaka 2027 ambao Rais William Ruto atakuwa akishiriki, ambao Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani ikiwemo Fred Matiang'i watakuwa wakishiriki, huo uchaguzi tayari umekamilika. Nasema hili kwa sababu ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kutukia kwa siku chache ambazo zimepita. Rais William Ruto hapo jana akipeana hotuba yake alizungumza kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka wa 2027, na kama ulikuwa unamsikiza kimakini, uliweza kumsikia Rais William Ruto akisema kwamba uchaguzi umekamilika. Nasema hili kwa sababu kama umefanya uchunguzi, umefanya udadisi, umekuwa ukifuatilia historia ya Rais William Ruto na mambo ya siasa, Rais William Ruto hajawahi shindwa hata siku moja tangu awe mbunge, akaingia akawa naibu wa rais, akaingia akawa rais wa nchi ya Kenya kwa uchaguzi wa mwaka 2022 ambao sasa utakamilika mwaka 2027. Rais William Ruto hajawahi shindwa. Last time during the campaign period, we saw Rais William Ruto campaigning up to the last minute, even if Uhuru Kenyatta, who was the president by then, supported Raila Amolo Odinga, who was running against Ruto. So it was the government plus Raila Odinga running against Ruto. Ruto by then was the deputy president, but he was not being backed up by Uhuru Kenyatta. Luckily enough, he managed to win the elections. And up to date, nobody knows how Ruto won the elections, only him.
Was smart enough to win the elections while he was seated outside the government. Now, immediately when he became the president, the seat became hot. Kiti kikawa moto. We saw maandamano. Young people went to the streets singing that Ruto must go. So when the young people sang songs of Ruto must go, Ruto went back to the drawing board. He sat down, listened to what the young people were saying. Although he did the opposite, but he listened. Slowly, he changed things in between after pressure ya maandamano imeweza kupungua. That same man is the one running for the president coming 2027. And already yesterday he said the last election he won with a landslide of 200,000 elections. Now he wants to win with a margin of 2 to 3 million. Zaidi ya milioni 2 hadi milioni 3 za kura. Now, let me show you and prove to you how Ruto is going to win the elections. Number one, Ruto is smart. Already we are seeing development. Development that is towards the end of his first term. Sahi ni maendeleo tu, barabara, mashule, affordable housing. And he has even promised ujenzi wa a new international airport to replace Jomo Kenyatta International Airport ambayo is supposed to start June of this year. The other day you saw he took more than 5,000 youths, gave them jobs. He introduced loans for people having jobs abroad. He's doing these things towards the election period because he's smart. He knows Kenyans. Ruto plays mind politics. He plays mind politics. He knows Kenyans will be convinced by maendeleo, which he is busy launching towards the last period of the elections. Now tell me, who will not vote for a person or a leader who has put roads? Who will not vote for a leader who is busy implementing projects during the election campaign period when Kenyans are now looking at the report card? He wants to ensure that towards election, the report card has A's, has B's, has C's, he has a C plus and above. That is what Ruto is aiming. And trust me, he's going to win Kenyans because Kenyans will be convinced by what he could have done by taking Kenyans to Singapore. That's what Ruto wants to do. And if Kenyans are not smart enough, Ruto will win the elections coming 2027. Take this to the bank and save this video for reviews after the elections in 2027.